E bana, mambo vipi? Karibu tena, ni tem nyingine tena ya kuendelea kubadilishana stori zote za kiburudani ambazo zina trend kwenye social media. Kubwa ni kusi kama ni mara yako ya kwanza umetembelea channel yetu, make sure kwamba unazidi kukaa karibu nasi. Cha kufanya ni kimoja tu, subscribe, lakini pia turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila wakati. Penzi bana halijifichi hata siku moja. Mahaba mazito ambayo Stephane Aziz Ki na Hamisa Mobetto wanaoneshana, of course wanapendana kinoma noma. Wameshare picha kwenye akaunti zao za Instagram. Stephane Aziz Ki ameshare picha, lakini pia Hamisa Mobetto ameshare picha, lakini location wote wameandika ni somewhere in the universe. So wanapendana kinoma noma, na kitu ambacho amekiandika Hamisa Mobetto, ameandika caption moja ya tamu kinoma noma. Tutaangalia hapa, lakini pia comment za wananzengo zimekuwa ni nyingi kinoma noma. Imekuwa kama ni surprise hivi. Kama nakumbuka juzi kati hapa wakati Hamisa yupo Dodoma kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, aliulizwa sana swali la kuwa kwenye mahusiano na Stephane Aziz Ki, lakini akasema bwana, yule mimi ni mshikaji wangu tu, hakuna swala zima la mahusiano, bali ni mshikaji kama washikaji wengine, au sio? Sasa kwenye caption, baada ya Hamisa kushare hizi picha akiwa na Stephane Aziz Ki, ameandika "He is exactly the poem I wanted to write", kwamba huyu mwamba bwana ndio shairi ambalo alikuwa anahitaji kuliandika siku zote, au sio? So design kama amempata yule mwanaume ambaye alikuwa anamhitaji kwenye maisha yake ya kila siku. Na kwenye comment watu wengi sana wameangusha hapa comment zao. Munalavo anasema kwamba kivutio umeona bora waamshe tu Watanzania waamke, ukiamua tu leo upeleke nchi hivi basi hongera bebi, kinachokupa furaha kidumu siku zote. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba da, hadi nimejikuta nalia kwa furaha, huyu mwamba ni Cox dawa yao, mwamba fulani wa comment fulani huko Instagram. Lakini pia Kilipo amesema take good care of her bro. Lakini pia mwingine akasema si tulikubaliana kinachokupa furaha kifanye kiwe siri. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba na nimesubiri hii posti mwaka mpya, hatimaye tayari imefika. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba pambe tu na maua yake. Mwingine anasema siwezi kuishi bila kuona hili penzi likidumu. Kumechangamka bana, amkeni jamani. Mwingine anasema kwamba Hamisa Mobetto utaacha lini umalaya? Kumbuka dunia ipo mwisho na ugonjwa wa ukimwi hauchagui, shauri yako. Lakini pia mwingine anasema kwamba ligi ikiendelea turudishie Aziz Ki wetu. Lakini pia mwingine anasema kwamba kwisha habari yake, oya we sicheki na yoyote, tutunzie bro wetu, ligi ikianza kaa mbali naye. Mwingine anasema ndoa tunayo na tunatamba nayo, let love lead. Lakini pia mwingine anasema kwamba miss you enjoy. Mwingine anasema kwamba made from heaven. Mwingine anasema kwamba mambo zea zea, familia tupo lele, nice couple, mimi nawapenda bana, Mungu awatunze, tukomeshe mama. Ukisikia love is a beautiful thing, ndo hii sasa, kokote ulipo tupo micha wetu. So wengi wametoa comment hapa kwenye posti hii ambayo aliiposti hapa Hamisa Mobetto. Lakini pia kwenye posti ya Stephane Aziz Ki comment bado ni nyingi sana. Of course Juma Lokole amekomenti hapa kwamba mbona DM yangu imejaa watu wananiita nione nini, kifua cha Aziz Ki au? Lakini pia mwingine akasema kwamba mama nani jamani, anyway tusitegeshe pregi ni kubadi. Lakini pia mwingine anasema kwamba wakuu tutafute hela. Lakini pia mwingine anasema kwamba mwanetu umejipata mwiko umepata mpishi, au sio? So comment ni nyingi kinoma noma. Kama nilivyokuambia kwamba kwa hii caption ambayo ameiandika Hamisa kwamba Stephane Aziz Ki ndio shairi ambalo alikuwa anahitaji kuliandika kwenye maisha yake. So ni azifu kwamba amempata yule mwanaume ambaye alikuwa anamtaka kwenye maisha yake, na ndipo Stephane Aziz Ki akaingia na kuwa hilo shairi kwa Hamisa Mobetto, au sio? Unaweza kushare na sisi pia maoni yako, hii kapo unaipenda kwa asilimia ngapi? Je, ungependa kuona kapo hii kidumu zaidi? Drop your comment, lakini kwa story nyingi zaidi za kiburudani make sure kwamba unakaa karibu nasi kila wakati, au sio?